Mwingine. Yale maeneo mimi ndio mtawala wa maeneo ya Shinyanga. Nimejihuzuru kufa
Umekairi kufa.
kwa sababu mpaka wakomae hawa
Ndo ufe.
waone haki zao ziko wapi.
Inabidi kabla vita ianze.
Wakifa wakina Juma ndo unakufa.
Mimi nasubiri hawa mpaka wakue wakina Mayunga wakina nani, na ndio nitaweka utawala vizuri pale, na ndio mbuga zote nimezizuia, na mimi wanaendelea kunisogeza, na mimi namwambia hivi, yule anayechota maeneo ya kwangu, maeneo ya Shinyanga, maeneo ya ukoo hayana risiti, lakini nimwambia mheshimiwa, nikamwambia wewe mzee, yote ya kwangu, mimi ndo mzee Kajala, yote ya kwangu mpaka leli,
Yaliyoachwa na Mwanakajala mpaka leli ni yako.
mpaka leli. Kwanza angalia upande huu, najitahidi sana bawela kama Nyalika. Kwanza shangazi Nyalika na yeye yumo ndani ya maeneo yangu, na yeye namfukuza aende kwa mume zako. Sina mchezo.
Eti wanianika.
Unataka unitaja yote ya kwangu. Sasa utafanyaje? Utafanyaje? Kwa mfano kama wewe nani, unafanyaje sasa? Yote ya kwangu sijafika. Leo nilikuwa nazungumza na Mage, nikamwambia wewe tabia yako mbaya,
Amefanyaje?
yaani mtoto unanyonyesha una mimba tena, yaani mavichekesho. Unasikia? Mimi si, yani kanikera, yani mtoto bado na mkononi alafu na mimba tena. Unajua tuna hela gani sisi huku? Mwanaume namkimbia kimbia, yuko hapo mnandani hapo. Na tena nimechukia sana.
Nani huyo?
Nani? Huyu nani? Mage. Yaani kabla ya kumgusa mwingine tupate jembe, ana mimba tena. Sasa unaanza kuuguza namna gani hii? Mimba ngapi hizi? Hapo tinde hapo.
Eti tabia mbaya.
Mchafu. Mchafu kama wachafu kabisa. Na tena leo nawatakia safari wote.